Mimi sikatai Mo kupewa timu. Mo anataka pewa, sio kupewa timu, kununua hisa. Ieleweke hivyo. Mo kununua hisa kama mimi nilivyojipanga nanunua hisa. Na ili sheria namba 2 natamka mwana sifa ya kununua zile asilimia 49 uwe mwanachama. Sasa Haji Manara anapotangaza uongo kwamba Mo kakubali, ili sheria imsemi Mo mtu mmoja anunue hisa. Hisa 51 za wanachama wote wa Simba, na Mo yumo na mimi nimo. 49 sisi wanachama, nikitaka kama wewe unataka kununua voda, lakini kwa Simba niwe mwanachama wa Simba nanunua hisa. Sasa unaposema Mo ananunua hisa 49, kwanza unamnyima haki hata mwana Simba mwingine. Mimi nisinunue, huyu asinunue, huyu asinunue. Sasa hii sheria ya wapi? Sheria tusimamie sheria.
Sasa kama hawajajitokeza watu kama Mo kweli.
Kwani tumeingia kwenye hisa? Huu mkutano katiba yenyewe ndio tunayumba ile. Simba mpaka sasa hivi nikwambieni, hatujaingia kwenye maombi ya hisa. Hisa kuna taratibu zake. Sisi tunachofanya tunarekebisha katiba tuingie kwenye mfumo. Sasa wao wanachokifanya ni kitu cha kitoto. Ni kama mamangu, kama unakumbuka CCM walikuwa na kampuni ile ya nani? Ya Sukita. Unaona? Sasa CCM hawakusema CCM Company Limited. Sasa wanasema Simba Company Limited. Simba Sports Club unaipeleka wapi? Simba ndio idhai kampuni kama CCM walivyozaa Sukita. Unaona bwana, Sukita sasa imefilisika, CCM wako pale pale. Sasa wewe baba unamuua, alafu aje mtoto aseme huyu mtoto ndio hii namna gani? Alafu anakuambia hii ndio, this is a Simba. Tapeli yule wa CCM yule. Yeye anazungumza vitu vya ajabu ajabu tu. Sijui kama mmenielewa vizuri.
Naomba jina lako kamili na cheo chako hapa.
Jina langu mimi naitwa Felix Makua, mratibu wa wazee wenye uchungu. Wenye uchungu kama tumejifungua kwa kina mama samani. Naitwa Felix Makua, mratibu wa wazee wenye uchungu.